Hello, assalamu alaikum, karibuni tena MUQRANAI Kuku Farm. Na leo nitaonyesha jinsi ninavyopatia kuku wangu chanjo ya kideri. Vifaranga wanaoonekana hapa wana siku ya 9, na kawaida nilipaswa kuwapa siku ya 7 chanjo, lakini sababu zipo nje ya uwezo wangu nilishindwa kuwapa siku ya 7, hivyo nikaona niwape leo. Na hivyo ndivyo nilivyowapatia chanjo hiyo, kwamba ni tone moja kwenye jicho moja, na niliwapa wote. Baada ya kumaliza vifaranga nikawapa na kuku wakubwa pia. Na ni vyema ukahakikisha kuku wako unawapatia chanjo kwa mtiririko ulioko sahihi ili kuwakinga na maradhi hasa yasiokuwa na tiba kama kideri, gumboro na ndui. Kama tunavyojua magonjwa haya hayana tiba bali yana kinga. Kwa hiyo ni vyema tukawakinga hasa wanapokuwa wadogo, kuwaepusha na maradhi kama hayo. Japo kuna baadhi wanaona uvivu kwamba kuku wangu wachache, afu dawa ghali, kwa hiyo nitapata hasara. Hutopata hasara kama ambayo utaipata pale utakapopoteza mifugo yako uliyoihangaikia kwa muda mrefu ikafa kwa magonjwa yasiyokuwa na tiba. Hivyo basi, kwa ushauri, mnaweza mkajiorganize hapo katika mtaa wako, wawili watatu, mkachanga pesa, mkanunua dawa kwa pamoja, mkawapatia kuku wenu chanjo. Ni vyema mkafanya hivyo kwa matokeo mazuri zaidi. Maana tunajua unapopoteza kuku mmoja basi na uzalishaji unapungua. Kwa hiyo hao wachache ukiwazingatia kwa kuwapa lishe iliyo bora, chanjo pamoja na maji safi, watakufikisha pale unapopahitaji. Kama unafuga kibiashara, basi biashara yako itakua. Na hata kama unafuga kwa sababu kwa ajili ya nyumbani, basi kitoweo kitaongezeka, kwa sababu unaweza ukafuga kwa ajili ya nyumbani, lakini pia baadaye ukapata shida, ukapata tatizo, ukawauza na wakakuingizia kipato. Na kwa hivyo ni vyema kuhakikisha unawakinga kuku wako, unawapatia chanjo na hivyo. So video ya leo ilikuwa ni kuhusiana na chanjo ya kideri kwa kuku. Na ni vyema ukafuata mtiririko sahihi ambayo ni wakifikisha siku 7 wape chanjo ya kideri, na baada hapo uendelee kufuata mtiririko ulio sahihi. Nadhani video itakayofuata tutazungumzia kuhusiana na namna ya kuwapa chanjo kwa mtiririko ulio sahihi. Na mpaka hapo sina mengi zaidi, ni kushukuru wewe kuungana nasi katika chaneli hii, na kuomba usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Till next time, bye.